Vuguvugu la uchaguzi wa serikali za mitaa linaendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali nchini, huku manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara ikiwa tayari imesambaza mabango katika mitaa mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha wananchi kujitokeza na kushiriki katika zoezi hilo muhimu kwa maendeleo ya taifa hili la Tanzania. Kwa upande wake, Mwalimu Hassan Nyange ambaye ni msimamizi wa uchaguzi huo wa serikali za mitaa kwa upande wa manispaa ya Mtwara Mikindani unaotarajiwa kufanyika siku ya Novemba 27 mwaka huu, amekutana na makundi mbalimbali ya wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani na kuzungumza nao masuala muhimu yanayohusu uchaguzi huo, ikiwa ni pamoja na kuwaasa wananchi kujitokeza na kushiriki katika uchaguzi huo muhimu. Alipokutana nao hii leo Septemba 26 mwaka huu katika ukumbi wa shule sekondari Mtwara Ufundi. Faida Online TV, watu wa field, tumeshiriki na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nasi.
Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa. Uandikishaji huu, narudia, utafanyika wa daftari la wapiga kura kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 GN namba 574 ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mtaa husika. Wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na wanaokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 ya GN namba 574, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi ya uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba mwaka 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambao watakuwa katika maeneo yote ya mitaa yetu 111. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024, siku moja baada ya kuwa zoezi la kurudisha fomu limekamilika. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelezo haya.
Na sasa tumpata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi wakielezea hisia zao na wamejipangaje kushiriki katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka 2024.
Naitwa Happiness Regnard Fitina, natokea mtaa wa Majengo Msikitini. Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kwa kupiga kura ili nipate kiongozi ambaye nimemchagua na ambaye analizika naye. Nimehamasika tu kwa sababu ni haki yangu kupiga kura, kumchagua kiongozi ambaye namhitaji.
Kwa majina naitwa Salha Yusufu Ali, natokea kata Majengo, mtaa Msikitini. Ni mwananchi tu wa pale. Kiukweli nimejiandaa vizuri na nimejipanga kwa kutosha, na natarajia nitamchagua mwenyekiti aliyo bora, aliyo sahihi katika maendeleo ya mtaa wangu wa Msikitini.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kazi yangu ni kukuhabarisha na nadhani umepata kile ambacho unastahili. Nikukumbushe tu kujiandaa na wewe uweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa lengo la kumchagua kiongozi bora ambaye unahisi kwako atakuletea maendeleo. Kwa hakika maendeleo yanaanza na wewe. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.